Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz. Jamani, leo Diamond Platnumz yuko pale Jangwani. Kwenye yuko anapiga show ya timu ya Yanga. Yuko anapiga show kwa mashabiki wa timu ya Yanga kwa kuweza kuchukua ushindi siku ya jana. Na Diamond Platnumz bwana, kama tunavyofahamu kwamba sasa hivi ni mshabiki wa timu ya Yanga, kwa sababu yeye alisema kwamba popote alipo Haji Manara basi na yeye yuko hapo hapo. Kwa hiyo ametoka Simba, sasa hivi ni shabiki wa Yanga, na of course yuko pale Jangwani anapiga zake show ya hatari, show kabambe kabisa. Sasa kuna video mbalimbali ambazo hapa bwana, kuna hii ya kwanza ambayo imeweza kuzua gumzo kwelikweli. Diamond Platnumz hapa inaonekana alikuwa njiani, I think alikuwa akielekea huko sasa. Sasa hapa bwana akawa yuko njiani, akawa anashuka kwenye gari, abadilishe gari jingine, apande gari jingine barabarani kabisa. Unaona bwana, sasa kipindi anashuka tembea yake ila akawa kama anayumba yumba fulani hivi. So watu akasema kwamba inawezekana mwamba alikuwa ndui, yani mwamba kapiga vitu vyake, kapiga pombe. Lakini kuna wengine ambao wanadai kwamba ni jua kali na nini, unajua zile. Sasa nitakuwekea hapo hiyo video, alafu tusome hapa maoni mawili matatu ya watu, tuone wanasema nini. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa akaja akasema da, anasema kwamba unakunywa tungi na hili jua la Dar es Salaam unaweza kukuta unaimba ngoma ya Simba kwenye show ya Yanga. Huyu akaja akasema kwamba mwambie aache kujiita Simba, hilo jina amwachie Tundamani, ajiite chura yeye. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ingelikuwa Konde ungesikia bangi mbaya. Anasema kwamba vile ni Diamond Platnumz, tuseme tu unga ni mbaya. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba angekuwa anatumia unga angekuwa hivyo, au watumia unga wajui nini? Kwa sababu kwamba tajiri huyo hana baya, kwa sababu kwamba jamaa yupo kama tija vile. Akaja akasema ila fashion hii nimeipenda jamani. Alafu kingine bro namkubali sana. Sema nina maoni ya kwamba ungefanya nani ili uboreshe nani kwenye industry ya nani. Anasema ungeachia nani nyingine ili kwamba angeachia nani nyingine ili azidi kujiwekea unani kwenye nani. Jamani. Anasema kwamba pia angewatambulisha wasanii wengi ili kuzidisha kuwainua, ili azidi kuwainua nani wengi kwenye nani. Anasema kwenye haya bwana huyu sijui ameandika majitu gani huyu. Kwa sababu kwamba haya jamani, fashion mpya hiyo, muda si mrefu utaona vijana wa hovyo hapo barabarani wamevaa hivyo. Kweli bongo mchawi bando. Akaja akasema nimependa tu, life is too short. Kwa nini ujibanebane? Kwa sababu kwamba role model wa vijana wengi Dar es Salaam. Anasema kesho tutaona madogo wakawe Kariakoo Tabata wamepiga hii fasheni. Yakaja akasema huyu jamaa kama jini, yani popote anapotua watu wanashangaa. Yakaja akasema tena jamaa yuko kama yeye bila hata bodyguard. Kwa sababu kwamba bro kaanza kulizoea jiji. Yakaja akasema new Spider-Man in town. Kwa sababu kwamba sema kipenzi kizuri nimekitamani. Kwa sababu kwamba mzee yupo kanga moja mtaani wazi wazi. Huyu akaja akasema kwamba kalewa mbona chakali jamani. Kwa sababu kwamba chupa limeamka na chai, sema Dubai wa pombe zao kali kumbe. Okay. Huyu akaja akasema msanii wetu huyo. So huyu hapa nadhani alikuwa na yeye anajua kwamba bado yuko Dubai. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyu? Unasema kwamba kwani bro ana njaa au maji yamezidi unga nini? Huyu akaja akasema chezea ngada wewe. Huyu akaja akasema mbona kama alitaka kudondoka, shida nini? Huenda hata ajala maskini.
Mwingine pia akaja akasema kwamba jamaa amekuwa cha pombe sana, kwa sababu kwamba mwamba kalewa mapema mbona, kwa sababu kwamba atakuwa anatengeneza ngoma yake huyo, kwa sababu kwamba kazi ya Manara hiyo kumdimbwika mipombe mtandare. Akaja akasema pia kwamba leo mlango wa gari anafungua na kwamba anafungua na kujifungulia. Anasema kwamba mabouncer wako wapi jamani? Akaja akasema naona viatu vizito, kwa sababu kwamba haelewi wapi mumshike wasija kugongwa na magari. Akaja akasema pia kwamba chizi kalogwa tena, kwa sababu kwamba faa mchezo na jua kali wewe nini, kwa sababu kwamba kulewa lazima, kwani jamani mlikuwa hamjui kwani mlikuwa hamjui utaimba bila mzuka nyie vipi? Wote ni wivu tu nyie. Akaja akasema angelikuwa Harmonize ungesikia bangi zinamharibu huyu. Tuseme nini sasa? Visungura vina tuseme nini sasa kwa huyu? Visungura vinamharibu. Kwa sababu kwamba hata mseme nini hajawakosea kwenye kuvaa, respect Simba. Kwamba hata mseme nini, okay, hajawahi kosea kwenye kuvaa. Mwingine pia akaja akasema kwamba nilisema sitaki kusema kwanza, ngoja nione comment kwanza, lazima sijua maana gani huyo.
1, 2, 3, Tukipanda na ili shati navua, tukipanda na ili bukta navua, jamani navua, tazama navua, mwanangu navua, basi napiga yo, napiga yo, wananchi napiga yo, napiga yo,
Wote.
Yakwani napiga yo, wanapiga yo, wananchi napiga yo, napiga yo.
Wote.
Mmechoka eti? Mnataka lala? Makombe yamezidi? Eh? Weka mkono hivi juu bwana, na tuendelee. Shika kofia yako, shika shati, shika chote. Azungusha, zungusha, zungusha. Aje!
Wote. One. Woman. 1, 2. Wote. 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 Wote.
Go! 1, 2, 3. Sema tena, maswali mengi kwa waiter. Hiyo shilingi ngapi? Ile shilingi ngapi? Maswali mengi kwa refa. Eti, kumbe shilingi ngapi? Kumbe shilingi ngapi? Tunawote sir. Naenda wapi? Na umwagilie.
Wote.
Unanitaka eti hela yani, hela ya kodi, hela ya
Wote.
wote. Okay. Acha, yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi huyo? Yuko wapi? Tuimbeni wasikie sawa. Okay. Jimbo.
One.
Wananchi. Bado si hela kijiji bado.